Baada ya hapo jana mchezo wa Simba dhidi ya FC Leopards kumalizika kwa timu ya Simba kushinda bao 2-1, mmoja kati ya viongozi wa FC Leopards alilalamika mbele ya waandishi wa habari kuwa Simba imemchezesha mchezaji ambaye hakustahili kucheza kutokana na kutokuwa na leseni halali ya kutumikia michuano hayo. Mchezaji ambaye alilalamikiwa anajulikana kama Lamine Moro kutokea nchini Ghana, akiwa yuko Simba kwa ajili ya majaribio.
Namba 17, mzaliwa wa Ghana. Katika sheria za SportPesa na hii tournament inaruhusu wachezaji ambao wako licensed na federation zote mbili, TFF na FKF. Lakini ni kwa mshangao kwa sababu kuna wachezaji wawili katika lineup ya Simba, lakini nazungumzia huyu mmoja kwa sababu huyu mwingine sina TMS yake. Lamine Moro ukimwangalia hapa katika ripoti yetu na ya FIFA, TMS ina state kuwa anachezea klabu ya Zambia, yuko registered and he is active. Buildcon, club ya Zambia. Now our question is, how does he have two licenses to play for two different clubs? One in Zambia, and here he was issued with another license without TMS kuja kuchezea klabu ya Simba.
Kutokana na sakata hilo, TFF imetoa taarifa. Kamati ya kimataifa mashindano ya Sportpesa Cup 2019 jana Jumatano Januari 23 mwaka 2019 imekaa na kupitia malalamiko ya timu ya AFC Leopards ya Kenya dhidi ya klabu ya Simba kumtumia mchezaji Lamine Moro mwenye jezi namba 17. Kamati imethibitisha Lamine Moro ni mchezaji halali anayestahili kutumika katika mashindano hayo kwa kuwa ametimiza vigezo vya kutumika. Lamine amepewa leseni ya muda na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF yenye namba 002821M94 iliyotolewa Januari 15, 2019. Kanuni za mashindano ya Sportpesa Cup 2019 ibara ya 5.5 inataka mchezaji anayecheza katika mashindano hayo kuwa na leseni iliyotolewa na shirikisho la nchi husika anakocheza, lakini shirikisho pia linaweza kutoa leseni za muda kwa wachezaji watatu kushiriki katika mashindano hayo. Taarifa hiyo imetolewa leo na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari na mawasiliano TFF. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.